Mungu anahitaji waombaji. Mungu anahitaji watu watakaopaza sauti wakati dunia imelala usingizi. Mungu anahitaji wanawake na wanaume watakaosimama kama walinzi wa kuta za Sayuni wakati ulimwengu umesinzia. Na ninaona katika jengo hili wanaume na wanawake ambao wamekubali kuzungumza na Mungu wakati ulimwengu unapopita katika kipindi cha giza la usiku wa manane. Ninakuhakikishia jambo moja jioni ya leo, Mungu atazungumza na wewe. Ninakuhakikishia jambo moja jioni ya leo, utaisikia sauti ya Mungu. Maana sikio la Mungu liko kusikia maombi. Sikio la Mungu liko kusikia dua. Na jioni ya leo ni wakati wa pekee Mungu atazungumza na wewe. Pastor Mabamba, Bwana na akubariki sana. Jioni ya leo tunayo tafakari fupi ya neno la Mungu kabla ya maombi ya awamu nyingine kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tutasoma mafungu manne ya kwanza. Fungu la kwanza tutasoma hadi lile fungu la nne. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini? Vilindi vya maji. Fungu la tatu, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nini? Ikawa nuru. Fungu la nne, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hilo ndilo neno la Bwana. Hebu tuombe tena. Baba, katika jina la Yesu, tunatamani kuisikia sauti yako tena kupitia katika mafungu haya machache tuliyoyasoma jioni ya leo. Yuko mtu mmoja hapa ambaye sauti yako peke yake inaweza kuleta majibu ya maswali yake. Kubali kuzungumza naye kwa jina la Yesu, amen. Somo letu fupi jioni ya leo linasema, siku moja Mungu atasema juu ya maisha yako. Linasema hivi, iko siku moja Mungu atasema juu ya maisha yako. Kuna mtu mmoja hapa hajaelewa. Kuna mtu mmoja hapa hanielewi vizuri. Naomba ugeuke kushoto kwako ama kulia kwako. Kuna mtu mmoja anatamani kusikia hili. Mwambie hivi, siku moja Mungu atasema juu ya maisha yako. Hebu nisikie ukimwambia. Rafiki yangu mwinjilisti Nyando analisema kwa uoga, ni kana kwamba ana mashaka kwamba huenda yumkini Mungu hawezi kusema jambo siku moja juu ya maisha ya jirani yake huyo. Mzee Nyando, iko siku moja Mungu atasema juu ya maisha yako. Yako mengi yamesemwa juu ya maisha yetu.
Yako mengi yamesemwa juu ya maisha yako. Mengi yamesemwa juu ya ndoa yako. Yako mengi yamesemwa juu ya kazi yako. Yako mengi yamesemwa juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya afya yako, juu ya familia yako, juu ya umri wako, juu ya mahusiano yako. Yako mengi yamesemwa na mengine yamekukatisha tamaa. Yako mengine yamekuumiza, yamekufanya urudi nyuma, yamekufanya ukate tamaa. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, iko siku moja Mungu atasema mwenyewe juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya familia yako. Iko siku Mungu atasema. Bwana asifiwe sana. Yes, iko siku, na huenda yumkini siku hiyo ni leo. Na huenda yumkini siku hiyo ni leo. Jambo la kwanza, Mungu pekee ndiye anayefahamu maisha yako kwa usahihi. Ni Mungu pekee anayefahamu maisha yako kwa usahihi. Fungu la kwanza linaanza kwa kumtambulisha huyu Mungu, na linaanza kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Biblia inasema nini? Biblia inasema kabla mbingu na nchi hazijaumbwa Mungu alikuwepo. Yeye alikuwepo katika mianzo. Na hivyo Mungu anaufahamu ulimwengu kwa sababu ulianza baada yake. Mungu anafahamu maisha yangu na maisha yako kuliko mtu yeyote, kwa usahihi kuliko mtu yeyote. Biblia inasema mwanzo, hapo mwanzo, kabla ulimwengu na mbingu na nchi hazijaumbwa, Mungu alikuweko. Yohana anazungumza habari yake katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kumbe huyo neno ambaye ni Yesu wako unayemwabudu alikuwepo hapo mwanzo, alikuwepo hapo mwanzo, na yeye alikuwa Mungu. Lakini anajitambulisha katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Yesu mwenyewe anajitambulisha, anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kumbe Mungu hakuweko tu mwanzo, bali yeye ndiye mwanzo wenyewe. Na hivyo kama kuna Mungu anayeweza kueleza kwa usahihi asili ya ulimwengu na uwepo wake, ni Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Wayahudi. Katikati ya miungu wengi wa Mashariki ya Kati walioabudiwa na kuaminika, Musa anatangaza kwamba huyu Mungu ni Mungu aliye na habari za kweli juu ya ulimwengu, kwa sababu yeye alikuweko tangu mwanzo. Naam, yeye ndiye mwanzo. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu ambaye anafahamu habari za maisha yetu kuliko mtu yeyote. Yako mambo mengi yamesemwa juu ya maisha yetu. Shetani na mawakala wake wamesema mengi juu yako, juu ya ugonjwa wako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako. Lakini sikiza nikwambie, yuko anayeyafahamu maisha yako kwa usahihi na ambaye akisema anasema yaliyo sahihi, maana huyo alikuweko tangu mwanzo, naye si mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekukomboa kwa damu ya thamani. Naam, wakati Yeremia anaitwa na Mungu kuwa nabii, Bwana anamuita Yeremia kuwa nabii, sauti za shetani, sauti ya shetani ikamnong'oneza Yeremia, wewe ni mdogo, huwezi kubeba Jukumu zito la kuwa nabii. Yeremia akaisikiliza sauti ya shetani, akapaza sauti kwa Mungu akasema, sikiliza Mungu, mimi ni mdogo, tazama mimi ni kijana mdogo, na tazama siwezi kazi hii. Mungu anamkumbusha Yeremia, anamwambia, sikiliza Yeremia, ninakufahamu kwa usahihi zaidi kuliko mtu yoyote, maana tangu ulipotungwa katika tumbo la mama yako nalikujua, na ukiwa katika tumbo la mama yako nalikufanya kuwa nabii kwa mataifa. Ukiwa tumboni nalikufanya kuwa nabii. Sauti ya Mungu ikashinda, Yeremia akasimama katika zamu yake. Unajua, wakati mwingine umejaa misongo, umejaa mashaka, umekata tamaa kwa sababu umesikiliza sauti za shetani na mawakala wake ambao hawakufahamu vizuri. Kuna watu wamesema, sikiliza, wewe huwezi kuwa Mkristo, wewe ni wa kupotea, wewe huwezi kushinda dhambi. Wengi wamekata tamaa kwa sababu walisikiliza sauti isiyowafahamu, sauti ya adui. Unajua, sikiliza, kuna mtu hapa ametangaziwa, unajua wewe ulivyo hutaolewa. Shangazi yako alisema kwa tabia zako wewe alikulari hutaolewa. Sikiliza nikwambie, iko sauti inayokufahamu zaidi, na siku moja itasema juu ya maisha yako. Naam, wakati mwingine inawezekana mwenzi wako amesema neno lililovunja na kukatisha tamaa maisha yako. Na mnajua wakati Ayubu anapitia changamoto za kuugua, changamoto za kupoteza mali, changamoto za kufiwa na watoto, ilisikika sauti ya mke wake ikisema, sikiliza we Ayubu, sikiliza we Ayubu, hapa hakuna Mungu, wewe mkane Mungu ufe. Maana sikiliza Ayubu, wewe Mungu amekuacha Ayubu. Sikiliza Ayubu, hapa ulipo huna tumaini, unaloweza kufanya la maana ni kumkana Mungu ufe. Ninamtazama Ayubu, anamfahamu Mungu vizuri, anageuka kwa mke wake anasema, sikiliza mama, hivi sisi katika dunia hii ya dhambi ni wakupata mazuri tu, hata tusipatwe na mabaya. Sauti ya Ayubu inarudia kwa yule mama, anamwambia, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Jioni ya leo ninakuombea uisikilize sauti ya Mungu katika maisha yako, maana iko siku Mungu atasema, na akisema mambo yatabadilika. Haijalishi nani amesema nini juu ya maisha yako, marafiki, wazazi, mwenzi, mchungaji na mtu mwingine yoyote, haijalishi. Ila sikiliza nikwambie, siku moja Mungu atasema juu ya maisha yako, na yumkini leo Mungu atasema juu ya maisha yako. Jambo la pili, katikati ya ukiwa na utupu na giza la maisha, Mungu anatawala. Oh, fungu la pili la Mwanzo linasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Biblia ya Kiingereza inasema it was without form, it was formless. Yani dunia haikuwa na umbo, haikujulikana kama ni tufe ama duara, ilikuwa ovyo ovyo. Lakini Biblia inasema ilikuwa utupu, ilikuwa wazi, haina kitu, haikujazwa, imepungua. Lakini mbaya zaidi, giza lilikuwa limefunika juu ya uso wa vilindi vya maji. Sikiliza rafiki unayenisikiliza jioni ya leo, kuna kipindi katika maisha unatembea katikati ya maisha ya ukiwa na utupu na giza. Maisha ya ukiwa hujielewi, yani huna shape. Sikiliza, kuna wakati unatembea katika kipindi ambacho huna umbo. Sikiliza, kuna wakati hata unaweza ukaulizwa umeolewa, uliolewa miaka 20 iliyopita, hata uelewi kama umeolewa. Na ndio unakutana na vijana wameandika kwenye mitandao, relationship it is complicated.
Wako kwenye formless life, hawaelewi maana ni kweli walichumiwa wakaachwa, wakachumiwa wakaachwa tena, wakachumiwa wakaachwa tena. Hawajielewi kama wako kwenye mahusiano au la, maana siku yoyote hata huyu aliyekuja naye ataondoka. Kwa hiyo wako sahihi kusema it is complicated. Na ninaona wako watu hapa kwenye maisha ya ukiwa, complicated life. Hawawezi kusema kwa ujasiri I am married happy, I am happy married, kwa sababu hata ndoa yenyewe hawana uhakika kama itatoboa siku ya kesho. Unajua kuna ndoa ambazo mama yuko mguu pande na baba naye yuko mguu pande, wakati wowote mambo yanasambaa. Kwa ukimuuliza mama kama wewe umeolewa, anasema sikiliza baba, tumeegesha, lolote laweza kutokea mwanangu. Ukiwa wa maisha. Sikiliza, the world, the earth was without form. Ilikuwa haina umbo. Nataka nikutie moyo, hata kama unapitia kipindi cha maisha yasiyo na shape, yasiyo na umbo, yani hujielewi elewi hivi. Sikiliza, kazi ni kwako hujielewi elewi hivi. Sikiliza, biashara yako mahusiano yako huyaelewi elewi. Sikiliza, kila kitu hakionekani kueleweka. Mungu anatawala. Unajua dunia ilikuwa utupu. Kuna wakati unapitia msimu wa udaiwa, anadaiwa, anadaiwa, akaunti zote zinadaiwa. Mimi sikiliza, line zake nazo zinadaiwa. Yani Tigo anadaiwa, Voda anadaiwa, Airtel anadaiwa, na anajiandaa kurenew line. Ukimpiga anasema pastor, ile namba ilisumbua sumbua, hii ndio namba yangu mpya. Haikusumbua, amesongesha huku na akashindwa kusongesha back. Neno la Mungu linasema katikati ya utupu na giza, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya Na ndio maana jioni ya leo tumekuja kujisalimisha kwake na kumwambia Bwana, ninapita katika ukiwa na utupu na giza, ninaomba useme jambo, ninaomba useme kitu juu ya afya yangu, sema jambo juu ya watoto wangu, sema jambo juu ya kazi yangu, sema jambo juu ya familia yangu. Na Bwana siku moja atasema juu ya maisha yako. Jambo la tatu, Mungu anasema kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema kwa matendo makuu. Sikiliza nikwambie, iko siku Mungu atasema, na siku ipo ile Mungu atakaposema mambo makubwa magumu usiyoyajua, mambo yasiyotarajiwa yataanza kutokea katika maisha yako, mambo yasiyotegemewa, mambo ambayo macho hayajapata kuona, maana kauli yake ina mamlaka. Alipotamka kuwe nuru, giza likatii, nuru ikapatikana. Nuru ikapatikana. Sikiliza nikwambie, tunaishi katika jamii ya wanadamu wanaozungumza zaidi kuliko kutenda. Watu wa Kristo ambao wanaongea zaidi kuliko matendo. Tuna watu ambao tunaishi katika familia ambazo tuna wenzi wanaozungumza zaidi, lakini huoni matendo. Maneno ni mengi, matendo hakuna. Na hata tunaona maisha ya uchumi na maendeleo katika maisha wa Kristo wengi, mafanikio ya kiroho ya kimwili hayatokei. Si kwa sababu Mungu hawezi kutenda, lakini tunaishi na jamii ya Wakristo wanaosema hawatendi, Wanaongea hawatendi, wanaongea hawafanyi kazi, wanaongea hawajibidishi, wanaongea hawatendi. Lakini tunaye Mungu anaposema anatenda. Bwana asifiwe sana. Tuna Wakristo kama bondia mmoja. Tuna Wakristo kama bondia mmoja ambaye ukimsikiliza kwenye interview unajipanga kwa lile pambano vizuri sana na unategemea atafanya maajabu. Wangapi wanamfahamu huyo bondia? Habari za asubuhi. Anasema mke wangu siweka hivi itakuwa ya akiba. Ile ninaweka uwekezaji. Sikiliza, ninaenda kununua viwanja Kigamboni na wapi na wapi na wapi. Hiyo ni Disemba. Sasa mwaka huu ni mwaka wa kujenga. Ukikaa naye ukamuuliza Juni, amesahau hata alichokisema. Sema wewe huoni tozo. Maisha ni magumu. Sikiliza nikwambie. Neno la Mungu, tamko la Mungu likitamkwa jambo linatokea. Sikiliza nikwambie, Mungu aliposema na iwe nuru, nuru ikatokea. Neno lake lina nguvu. Hilo ndilo neno ambalo likitamkwa leo mambo yako yanabadilika. Hakuna giza litasimama, maana neno lake linaumba, neno lake linatengeneza, neno lake linabadilisha, neno lake linatengeneza uhai, neno lake litatengeneza mambo mapya katika maisha yako. Jioni ya leo ninakuombea Bwana aseme kitu juu ya maisha yako. Aseme jambo juu ya ndoa yako. Aseme jambo juu ya watoto. Aseme jambo juu ya familia. Aseme jambo kule kazini. Aseme jambo kwenye biashara yako. Aseme jambo kwenye maisha yako ya kiroho. Maana akisema kuna kitu kinatokea. Mungu wetu ni Mungu wa vitendo. Inawezekana leo ni siku ya kwanza amesema kuhusu giza. Ingoje kesho, maana atasema kuhusu anga. Kesho kutwa atasema kuhusu bahari na nchi kavu. Maana yeye ni Mungu anayesema na kutenda. Jambo la nne, kabla Mungu hajashughulikia ukiwa na utupu na giza katika maisha, kabla Mungu hajashughulikia ukiwa na utupu katika maisha, ni lazima aondoe giza. Mchungaji, unamaanisha nini? Ninamaanisha hivi, kipaumbele cha kwanza katika kutengeneza maisha, katika kuumba upya maisha ya mwanadamu, lazima Mungu aanze na giza. Maana hakuna uumbaji unaoweza kufanyika wakati giza limefunika uso wa nchi. Sikiliza, giza linafananishwa na dhambi. Dhambi inapokuwa sehemu ya maisha, hakuna kujazwa, hakuna ajenda Mungu anafanya. Maana ni lazima kwanza dhambi ishughulikiwe, ndipo ukiwa na utupu ujazwe. Na ndio maana siku ya kwanza Mungu anaanza kushughulika na giza. Huyu ndiye Mungu anayesema, tazama, sikio la Bwana si zito hata asiweze kusikia, na mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa. Lakini dhambi zenu zimewafalikisha na uso wake hata siweze kusikia. Sikiliza, kama kuna kitu kinamzuia Mungu kusema jambo katika maisha yetu ni dhambi, ni giza. Maana bila giza kuondoka hawezi kujaza ukiwa na utupu katika maisha ya yule anayeomba. Ni lazima kwanza giza liondoke. Jioni ya leo ninakutia moyo, Bwana aseme, mruhusu ashughulike na giza la maisha yako. Dhambi iliyopendwa na kung'ang'aniwa itoke na kushindwa jioni ya leo. Ni lazima giza liondoke, Wakristo wenzangu. Unajua tofauti ya injili ya kweli na injili ya uongo ni hii. Injili ya kweli inaeleza vipaumbele. Injili ya uongo inaeleza mambo ya ziada.
Yesu anapokutana na wenye dhambi, anaanza kushughulika na kiini, anaanza kushughulika na maisha ya kiroho, anaanza kushughulika na imani. Na mwisho wale wanaopokea uponyaji, linasikika tamko la Yesu linalosema, imani yako imekuponya. Imani ni uwezo wa kuondoa giza moyoni. Sikiliza wapendwa, nikwambie jioni ya leo, mwambie Mungu, ondoa giza. Ondoa giza. Maana giza likiondoka, sikiliza, angalia Mungu alivyo na mpango mzuri, mpangilio. Anaanza siku ya kwanza, anaondoa giza. Giza linapoondoka, nuru inapatikana. Anaanza kutengeneza nafasi ya kazi. Anayaweka maji katika sehemu mbili, maji mengine yanakuwa juu na anayaita anga, na mengine yanabaki chini. Siku ya pili, siku ya tatu, yale maji yaliyo chini anayakusanya mahali fulani, anaita bahari, na ile sehemu iliyo wazi anaita nchi, na ile nchi anaijaza kwa mimea, anaijaza kwa mimea. Siku ya nne unamwona Mungu sasa anatamka anga linakuwa na vyanzo vya joto kwa ajili ya mimea, mwezi, jua na nyota. Siku ya tano tunamwona Mungu anarudi katika yale makusanyo, kunapatikana viumbe vya aina zake ndani ya maji, na tunaona anarudi, analitazama anga alilolitengeneza siku ya pili, analijaza na ndege. Na unaona siku ya sita anakuja, anaitazama nchi, anaijaza wanyama. Na baada ya hayo yote anahitimisha ukamilifu wa kazi yake kwa kumweka mwakilishi wake mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Unaweza kumbele, wakati mwingine tumezungumza na Mungu mambo ya ziada, mambo ya baadaye kuliko mambo ya sasa. Sikiliza, wakati mwingine tumemlilia Mungu juu ya mambo ya kesho badala ya kumwambia nikuombee. Ninatamani umwambie Mungu, Mungu nipange kwa vipaumbele vyako. Unajua, sikiliza, Pastor Metusela, binti anapokuja anasema, Pastor niombee, nataka mchumba. Mimi huwa siombi, ninafanya kwanza interview. Ninafanya kwanza nini? Ninafanya kwanza usaili, niwe na hakika huyu binti amefika hatua ya Mungu kusema apate Adamu. Sikiliza, imagine kama Adamu angepewa Hawa wakati dunia haina mimea wala matunda, ingelikuwaje? Wakati mwingine tunakwenda mbele za Mungu tunaomba ya kesho ya siku ya tatu badala ya kuomba ya siku ya kwanza. Bwana atusaidie kupata kujua vipaumbele katika maisha yetu. Na kipaumbele cha kwanza, giza likome, giza litoweke, giza liondoke. Giza likiondoka, maisha yaliyotupu yanajazwa, na ukiwa unatengenezwa unapata umbo. Maana hilo ndilo jambo la kwanza kabla ya mengine yote. Na ndio maana wakati fulani kuna watu fulani waliwahi kuomba mambo fulani, na Bwana akawaambia, subiri kidogo, neema yangu ya kutosha. Subiri kidogo, neema yangu ya kutosha. Mungu anasema, najua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Inawezekana leo ikaonekana hupati, ikaonekana hujajazwa, lakini mpango wa Mungu ni mpango systematic, ni mpango makini, na anasema siku zenu za mwisho nina mpango wa kuwapa tumaini, nina mpango wa kuwajaza, nina mpango wa kufunika mapungufu, lakini kwanza ninataka niondoe giza. Ukijua hilo, unapokwenda mbele za Mungu unajiachia. Unasema kama Daudi, nichunguze uone Kama kuna uovu ndani yangu kisha uondoe. Nichunguze. Hebu jioni ya leo pata muda wa kumwambia Bwana, hebu nichunguze. Inawezekana sioni, hebu nifunulie. Inawezekana sijaona, chunguza, chunguza. Ninatamani nifahamu kama ninapatana na wewe. Ninatamani nifahamu kama nimeshikamana na makusudi yako, ili baadaye ujaze kikombe changu, ujaze ukiwa wangu, ujaze utupu wangu. Sisi tulioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu tunabeba tabia za Mungu. Neno la Mungu linaumba. Neno lako pia linaumba. Naam, neno la Mungu lilipotamka kuna kitu kilitokea. Ndivyo anavyosema Suleiman, kama mtu anenavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Nena mazuri juu ya maisha yako. Nena baraka, nena ushindi, nena kujazwa, nena kwa watoto wako mambo ya baraka, nenea mwenzi wako, viongozi wa kanisa baraka, maana maneno yako yanaweza kuumba. Wengi hatuwezi kusikia Mungu akinena mema kwa sababu sisi kwanza tunanena mabaya juu yetu. Umewahi kuona mama analaumu mtoto, anatukana katoto, hata nakakumbusha kwamba wewe kwanza mimba yako ilinitesa sana, yaani kama isingekuwa kushauriwa na baba yako mimi nisingekuzaa. Yaani katoto kanakuwa kakijua hako kalilaniwa tangu kako tumboni. Na hata kuna wamama wameolewa hapa, kuna wamama wako hapa, wana wazee waliochoka, wasioweza kujazwa, wasioweza kuinuka, kwa sababu kila kunapokucha wa baba hawa wanalaniwa. Yaani baba anakuja na kampango kake kabisa, ameandika vizuri. Anasema mume wangu, mke wangu sasa sikiliza, nimepanga vizuri. Anajua nimepata chumba mahala fulani pale bwana, biashara inakwenda vizuri sana, na ninaandaa mkopo, nimepata mkopo na nini na nini na. Yaani baada ya muda ninaona tukiinuka, ninaona tunakuwa mamilionea. Alafu mama anageuka anatazama, anasema wewe ni wa kufanya biashara wewe. Wewe ukiwa milionea si dunia yote itakuwa ya mamilionea. Yaani kababa kanatafakari, kama hata nazalauliwa na mke wangu ni nani atanielewa? Kanakosa ujasiri, kababa kanabaki na madeni, na munazidi kuwa na madeni, maana hakawezi kufanya jambo lolote zaidi ya kukopa. Na kakikopa hakana uhakika wa kulipa, kwa sababu kalishaambiwa hakawezi kufanya biashara yoyote. Na hata wamama waliotamkiwa hayo wakakata tamaa. Lakini sikiliza nikwambie, jioni ya leo, sikiliza sauti ya Mungu. Tamko lake ni tamko la kweli na tamko lenye nguvu, tamko lenye mamlaka. Hilo ndilo tamko lisilokatiwa rufaa. Wengine wote wanaweza kusema wapendavyo, wakasema wawezavyo, maana wanayo midomo, lakini yuko Mungu siku moja atatamka, na akitamka, ikiwa umemruhusu awe sehemu ya mamlaka yako, siku akitamka jambo jipya litatokea. Jioni ya leo nataka niulize, je, kuna mtu mmoja hapa ama watu wawili wanaosema ninasikia maisha yangu yakipita katikati ya njia ya ukiwa na utupu na giza, na ninatamani Mungu aseme na mimi, aseme na ndoa yangu, aseme na familia yangu, aseme na watoto wangu, aseme na biashara yangu, aseme kule kazini. Unatamani jambo Mungu aseme katika maisha yako. Ikiwa kuna mtu mmoja mahali hapa jioni ya leo, kwa nini usisimame? Tunataka kumwambia Mungu jioni ya leo aseme. Aseme jambo katika maisha yako. Aseme jambo katika maisha yetu ya imani, maisha yetu ya kiroho. Azungumze, maana yuko tayari kuzungumza. Anataka aseme jambo.
Na mambo yabadilike, kwa sababu anasema yeye anatuwazia mema, anatamani kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Kwa nini jioni ya leo simwambie Mungu, zungumza na mimi jambo fulani? Wakati kiongozi wa nyimbo anakuja hapa akituongoza katika wimbo mmoja wa tafakari, nataka upate muda wa kufikiri vizuri, fikiri vizuri. Hebu tafakari maisha yako yaliko.